Dozen Selection.
Hapa ni January episodes na tuko na Kayumba. Kayumba, mambo vipi?
Bwana poa mzee wangu.
Are you good?
I'm good.
Hongera kwa kufanikiwa kufika 2023.
Asante pia mzee wangu. Danzo.
I'm sorry. Imeanza vipi?
Bwana poa kabisa. Nashukuru Mwenyezi Mungu, tumeona mwaka, namshukuru Mwenyezi Mungu. Si unajua cha kwanza uhai, uhai ndio kila kitu.
Yeah.
Yeah.
2000 na
Pata uhai na vitu kama hivyo. Tupo ma studio tunafanya magoma kila siku. Makoo yapo visalama. Unajua ndio kila kitu. Kwa fresh fresh.
Na watu wanasema mziki una nyingi sana, mnarogana sana, hamna ambaye amefanikiwa huko kukamata kidogo.
Usha kusikia nyimbo ya Mafia amenishirikisha mimi na Kontawa? Hawajui kuomba kakaangu.
Kabisa.
Kabisa.
Wanakukosa kosa sana. Usije ukawajaza wakaenda sasa wakati ya mambo.
Hawajui kuomba kaka.
2022 ilikuwa vipi?
Ilikuwa poa sana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli ni mwaka ambao kuna mafanikio fulani nimeyapata. Kama mwanaume inabidi upambane kila mwaka unavoisha basi uko na kitu fulani umepiga hatua. Yeah, kwa kiupande wangu nimepambana kiume. Kuna hatua nimefika, namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia nimefanya pia collab nyingi pia nafikiri mwaka 2022 mwishoni. Kuna baadhi ya wasanii wengine wakubwa wengine wadogo. Najivunia hivyo pia kuwainua wengine, lakini pia nimetoa magoma, nimetoa EP, nimefanya vizuri kwa nashukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Wakati unaongelea kufanya vizuri hapa nimeona pia 2022 wakati inafunga nimekutana na list tofauti tofauti, na moja kati ya list za wasanii ambao wamefanya vizuri, yani zile top 10 za best artist na nini zilitoka kwa Babu Tale na Salama, ambazo of course ndo ziliongelewa zaidi, that's why naziongelea. I'm sure ulikutana nazo zile. Zinapokelewa vipi kwa upande wako, na kuna watu wana react na nini? Sijakuona ukisema chochote na nini. Unawaonaje pia na wanao react juu ya zile list, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vimefunga mwaka kwa kuongelewa.
Mimi sikuongea chochote kwa sababu hapakuwa na sababu ya kuongea. Yeah, kwa sababu ile ni list yake. Tunaona hata Obama pia na list yake. Yeah, yeye mwenyewe anatoaga list zake. So hata mimi pia na list yangu. Mimi ukifungua simu yangu hapa na list ya wasanii ambao kwangu mimi ndio wamefanya vizuri mwaka 2022 na nawasikiliza napenda. Mimi ni msanii ambaye nasikiliza sana wasanii wenzangu wanafanya nini. Napenda pia mimi kitu nikikipenda nakionesha kabisa. Yeah. Lakini nikizungumzia katika listi ile sio media, ni watu wameamua tu wenyewe kutoa listi yake mwenyewe anayoipenda. So mimi sidhani kama kuna haja ya kuongea sana, kutupiana maneno, kwa nini sasa hiyo ni yake. Hata mimi pia na listi yangu, wewe Danzo na listi yako. Ya nini sasa maneno maneno, unajua inakuwa sio sawa. Lakini kiupande wangu mimi sikuichukulia kiukubwa kwa sababu haikuwa listi ya hivyo ya kuchukulia hivyo kiukubwa. Yep.
Nice.
Yeah.
Mwaka 2022 kama ulivyoniambia ulikuwa mwaka mzuri sana. Ni mwaka ambao pia tulifanikiwa kwanza kwa tunakaa alafu tunatembea na nini, unajua zile. Hongera sana. Wazazi walikuwa wanasemaje juu ya maendeleo yenye wanapata, especially wanapoona yanatoka kwenye muziki?
Mimi wazazi wangu ni kama babangu mimi ni mtu ambaye hakuwa anaamini katika muziki. Mara ya kwanza, lakini mama yangu ni mrokole, anaimba sana kanisani. Kwa hiyo naweza kusema hapo kuniona mimi naimba hakushangaa kiupande wake. Lakini mzee wangu ni Muislamu sana, alafu unajua zile ni Muislamu sana, lakini pia anasimamia sana misingi ya mtoto na vitu kama hivyo. Kiupande wake ni sahihi na kiupande kwa mzazi wote ni sahihi. Lakini kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, kila mtu ana support anachokifanya na wanapenda na wanapata ugali wa kila siku pia kupitia kazi yangu ninayofanya na watunza vizuri kupitia kazi yangu ninayofanya. So baraka zote sasa hivi zipo. Yep.
Nice.
Plan za 2023 ziko vipi?
2023 mipango ipo mingi sana Danso. Kwa hiyo 2023 unaipangaje?
Nataka nikusikilize wewe kwanza, tuanze nawe Kambayu.
Kiupande wako. Mipango ipo mingi. Mimi nilitizi kuachia album mwaka jana, nilitizi nitaachia mwaka huu.
Yeah. Yeah.
Ni mwaka ambao ninauamini kwanza. Yeah, naamini ni mwaka ambao nitapiga step kubwa sana. So ndo maana sikuachia. Nilikuwa na nafasi ya kuachia hata mwezi wa 12 albamu yangu, lakini nilihisi kama nikianza na mwaka mpya na kazi yangu ikawa ni mpya, itashtua watu na watu wataipokea kiukubwa. So hicho ndicho nakiamini sana. Kwa mwaka huu mimi ni mwaka, naweza kusema ni mwaka bora kwangu, so pia hata ufunguzi wako umefungua vizuri.
Yeah. Album inaitwaje?
Album bado sija tayari kuzungumzia jina lake.
Yeah.
Yeah.
Na inatoka lini?
Mwezi wa pili.
Mwezi wa pili.
Yeah, bado sijatoa tarehe lakini.
Nice.
Yeah.
Karibu mwaka 2023 na kila la heri kwenye huu mwaka. See you soon my brother. Asante sana kwa muda wako.
Shukrani.
Dozen Selection.